Bwana msanii Lukamba anaweka wazi hapa kwa kusema kwamba aliweza kunusurika kubakwa na msanii PIDIDDY huyu ambaye kwa sasa ni gumzo sana hapa mtandaoni na ni msanii maarufu ambaye anatokea nchini Marekani kule. Rafiki yake Jay-Z huyu Jay-Z ambaye ni mume wake halisi Beyonce. Bwana anazidi kukujuza katika channel hii ya Umbea Media TV, azidi kusubscribe ili tuweze kusonga sawa. Bwana, baada ya kuhojiwa Lukamba ameweza kufunguka mambo makubwa sana hapa, ambapo Lukamba kama mjui ni mpiga picha ama kameramani wa Diamond Platnumz, lakini kwa sasa aliweza kuacha kazi. Sasa tunamuita ex photographer wa Diamond Platnumz, ndio anazidi kutuelezea hapa. Anasema walipoenda pale walikuweko yeye ambaye ni yeye Lukamba, walikuwa pamoja na Diamond Platnumz na pia walikuwa pamoja na Babu Tale na jamaa fulani anajiita Swizz Beatz. Sasa walikuwa wameenda kule, ni producer huyu Swizz Beatz. Sasa walikuwa wameenda kule kwa PIDIDDY. Baada ya kufika pale, PIDIDDY aliweza kualika, na PIDIDDY mwenyewe alikuwa yupo swimming pool pale anaogelea. Na Lukamba anavyoelezea anasema kwamba yeye walipofika pale walikaribishwa wakala chakula. Anasema yule mwamba ana nyumba kubwa zaidi ukiachana na ule mjumba wa Rick Ross, basi yake ni nyumba kubwa sana huyu PIDIDDY, ambayo ni nyumba ambayo iko na kila kitu ndani, iwe magari, swimming pool, kila kitu kiko ndani pale, chakula basi humalizi. Yaani akiandaa party wanaokuja basi ni wale watu mashuhuri mashuhuri, kumaanisha PIDIDDY basi ni mtu mashuhuri sana huyu. Kwa hivyo kualikwa kwa PIDIDDY inakuwa hapo sio mchezo. Sasa Lukamba anaendelea kutuambia baada ya kufika pale wakamkuta PIDIDDY, wakawakaribisha vizuri, wakakula hadi wakamaliza. Hasa wao walikuwa wametulia pale swim pale kwenye sitting room pale, hakuna TV pale. Sasa PIDIDDY baada ya kutoka kwa swimming pool kuogelea pale, akadanda zake juu huko na chumba chake cha upande wa juu akadanda huko. Alafu akaja pale chini akawaita akamwambia, jamaa, si mdande huko juu tuje tuangalie movie ama tuje tuangalie sinema huku. Lakini walikuwa wanataka kwenda, ambapo walikuwa pale sitting room walikuwa ni Babu Tale, Lukamba, Swizz Beatz na Diamond Platnumz. Lakini Swizz Beatz akakataa. Alivyokataa basi wale wengine pia wakakataa pia. Lakini Diamond Platnumz yeye alipanda huko juu. Baada ya kupanda kule juu, Diamond Platnumz anaeleza kwa kusema kwamba walienda tu kuangalia movie, halafu baadaye kuna mambo fulani ambayo alimuelezea ambao hayafai kuwekwa katika mtandao. Sasa Diamond Platnumz ndio anazidi kutuelezea hayo mambo. Anasema ni mambo fulani tuliongea tu, lakini hayafai kuwekwa katika mtandao. Sasa Lukamba anasema kwamba ni hayo tu ndio walienda kufanya, hakuna kitu kingine ambacho walifanya. Yeye walimngoja Diamond Platnumz mpaka akarudi pale. Sasa huyu Lukamba anasema hivi, lakini tumsikize naye Diamond Platnumz anasemaje, kwa sababu ukiwasikiza wote watatu hawa ni kama wana maoni tofauti tofauti. Sasa wanazidi kuchanganya watu hapa mtandaoni, sababu ukimsikiza Diamond Platnumz yeye anasema kwamba alikaribishwa wakaenda kule chumbani wakaangalia movie, alafu pamoja akamweleza namna gani ambayo akizifanya yeye anaweza kufanikiwa katika mziki wake. Bwana, huyo ni Diamond Platnumz anazidi kuongea hivyo. Lakini ukimsikiza Babu Tale, Babu Tale naye anafunguka, yani wote wawili watatu wanafunguka mambo yao kitofauti tofauti. Sasa sijui tumuelewe yupi hapa. Ukimsikiza Babu Tale anakwambia yeye walienda kabisa mle chumbani. Walipoenda pale wakampata PIDIDDY anakula vitu vyake pale kama mabangi nini, kuvuta vuta mashisha, halafu yuko na walinzi huku kando wanamlinda, na wanamlinda kwa kutumia bunduki mtazamaji. Alafu pia kuna wanadada hapo walikuwa wanaimba kama alikuwa anataka kwa sign katika ya ile lebo yake. Sasa wanasema walipofika pale wakakaribishwa kwenye ile party, wakaenda wote wakiwa watatu. Sababu walipoingia kule ndani alikuwa yeye Lukamba na huyo Diamond Platnumz pamoja na Swizz Beatz Walivyoingia kule ndani wakapata kuna party inaendelea kule, watu wanaruka kuruka, lakini ukiangalia party zilizokuwa inaendelea pale bana, unaambua watu walikuwa wanacheza huku wakiwa wako uchi. Kuna video moja ambayo Lukamba amevujisha pale maeneo ya Instagram ikionyesha wanadada wanacheza wakiwa wako nusu uchi pale, lakini siwezi kupokea hiyo video hapa kulingana na sheria za YouTube hapa wataweza kunipiga block. Lakini hivyo ndivyo Babu Tale anatuelezea. Hasa ukiangalia Diamond Platnumz anatuambia kwamba yeye ndio alienda chumbani peke yake. Alafu ukiangalia Lukamba anatuambia yeye hakuenda chumbani, walibakia pale sebuleni kuangalia sinema ama kuangalia movie. Lakini ukimsikiza Babu Tale anakwambia kwamba walienda wote watatu, walienda mpaka kule kwenye party. Sasa hapa sijui tushike yupi mtazamaji, sababu hawa wote wanatuchanganya ama hawa wote wanatukoroga bwana. Sasa sijui tushike yupi halafu tumwache yupi hapa. Ila baadhi ya tetesi zilizokuwa zinaendelea wanasema kwamba Diamond Platnumz ni kama alipoenda huko ndani kuna kitu fulani alikifanya na huyu P Diddy, lakini hawataki kutuelezea. Lakini Master J yule ambaye aliwahi kumkataa Harmonize kwa kumwambia kwamba hajui kuimba baada ya kuimba ile nyimbo na kupenda malaika, ndio jamaa ambaye anajulikana kama vile Master J ameweka wazi wa kusema kwamba Diamond Platnumz hakuna kitu chochote ambacho yeye alifanyiwa na P Diddy, sababu hata ukiangalia kipindi kile Diamond Platnumz amekutana na P Diddy na baada ya yeye kurudi Bongo, basi mafanikio yake ni yale yale tu tunapoona, kuendelea kwake ni kule kule. Hadi juzi ndio ile nyimbo yake moja ikaweza kuhit, Komasava ikaweza kuhit ndio ikaenda international, lakini tokea aende kwa P Diddy mpaka arudi, basi mafanikio ni yale yale tu. Lakini ambaye tunamshuku zaidi ni Burna Boy. Huyu Master J ndo anazidi kusema ambaye anamshuku zaidi ni Burna Boy, sababu Burna Boy baada ya kupatana na P Diddy akashinda Grammy, alafu ndo nyota yake ikaanza kuhiti pale pale, akawa anajaza viwanja vikubwa na kila siku anaitwa kwenye arena, anajaza paka watu 40,000, watu 60,000. Basi huyu ndo inaweza kuwa alikutana na P Diddy kiukweli, yani alifanya vituko na P Diddy. Lakini Diamond Platnumz, basi Master J anazidi kumtetea na kusema kwamba hahisi kama kuna kitu fulani ambacho walifanya na P Diddy kama ambavyo inavyosemekana hapa mtandaoni. E bwana, kama unahisi kati ya watatu hawa nani anatuambia ukweli, unaweza ukaniwekea comment yako pale, kama ni Lukamba ama ni Babu Tale ama ni Diamond Platnumz ndio anazungumza ukweli, unaweza ukadondosha comment yako pale kupitia comment section ya Umbea Media TV.